Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tusharudi katika jiji la Lamu na tushamaliza zoezi la kwenda kusambaza chakula katika maeneo ya Kiangwe, alhamdulillah. Na hivi sasa tuko katika jiji la Lamu, na kesho insha Allah kwa dua zenu na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarudi zetu katika jiji la Mombasa. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na ikawa ni sababu ya sisi kuweza kulifanya zoezi kama hili, zoezi la furaha, zoezi la kujenga ukhuwa, undugu. Na napenda niwaambie tu wale wote ambao waliweza kuchangia katika jambo kama hili, basi muelewe ya kwamba kabla ya hata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kulipa malipo makubwa, malipo ambayo hayana kifani hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atawapa ajiri, Mwenyezi Mungu atawafungulia, Mwenyezi Mungu atawapa kila la kheri. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashawapa bishara nzuri ya kuwa yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa duniani kwanza atamkunjulia maisha yake. Mtume Muhammad asema, ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku ambayo mwanadamu huenuka asubuhi na likawa jua limetoka, illa malakani yanzilani, isipokuwa huwa kuna malaika wawili wanateremka kutoka mbinguni. Yaqulu ahaduhuma, yule mmoja kati ya malaika hao wawili huwa akisema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, e Mola, a'ti munfiqan, mpe yule mwenye kutoa, yule ambaye anayesaidia katika mambo ya kheri, khalafa, mpe badala, bimaana badala ya yale mali aliyotoa umpatie badala nyingine. Na hata ukiwa umeona mali hayakuongezeka, basi jua ya kwamba baraka imeongezeka katika yale mali uliobakiwa nayo, kwa sababu mali hayazingatiwi wingi, huzingatiwa ile baraka. Unaweza kuwa na mali mengi, lakini yakawa mali kama yale hayana baraka yoyote, yakawa mali kama yale yanapotea tu katika mambo kwamba hayaeleweki, yakawa hayasaidii wala hayanufaishi. Kwa hivyo yule mwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad asema malaika huwa akimwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amtilie baraka kwenye mali yake. Wayaqulu al-akhar, na malaika wa pili sasa huwa akisema, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'ti mumsikan, ewe Mola mpe yule mwenye kuziwia mali yake, akawa hataki kusaidia, hataki kuyatoa mali yake, na uko nayo mali, alhamdulillah, amebarikiwa. Talafa, Mwenyezi Mungu asema mpatie yule mwenye kuziwia mali yake, akawa hata kusaidia, talafa, mali yake kuwa ni yenye kutilifu, yani yaharibike, yani mali yake hayana baraka. Kwa hivyo mimi nawapa bishara njema wale ambao waliweza kufanikisha jambo zuri kama hili la kwenda kuwasaidia mandugu zetu katika maeneo ya Basuba. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatekelezee lile ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa bishara nalo, ambalo ni kuongezewa mali yenu kama mlivyoyatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ayabarikie na muweze kusaidia na mahali kwingine na kwingine na kwingine. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan. Wa alaikum salam.
Vipi bwana?
Naam.
Fika salama?
Alhamdulillah.
Hapa kwa tunapiga simu lakini simu haziingiliani.
Kwa sababu network za katika kule. Atosha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.